Atabadilika.
Hivi shoga yangu, wewe umemwona yule kijana ni sahihi kwako?
Eh, mbona sahihi
kabisa? Wewe the way ulivyo wa kumpenda yule mtu.
Kusema kweli mimi nimempenda tu hivyo hivyo yani. Nimempenda tu yani.
Yaani sitaki kabisa kuamini the way ulivyo ukatoke na yule mtu na mambo yake.
Atabadilika. Yaani wewe niamini mimi. Niachie mimi.
Hapa. Hey, mambo yenyewe yale shoga yangu. Yule mtu akuja kubadilika.
Wewe utakuja tena mtaa huu, utakuja tena. Wewe unachokifanya. Yule mwizi, yule mtoto, yule mwizi. Ni wacha aliona mjua mtoto anamjua. Eh? Nenda nyumbani kwanza naye. Nenda nyumbani. Mdogo wangu umekanyaga. Utarudi.
Tazama, fedheha imenikumba.
Oa maji vipi hapo?
Tazama.
Hivi shoga yangu, wewe umemwona yule kijana ni sahihi kwako?
Eh, mbona sahihi
kabisa? Wewe the way ulivyo wa kumpenda yule mtu.
Kusema kweli mimi nimempenda tu hivyo hivyo yani. Nimempenda tu yani.
Shika. Weka. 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 Weka nisubiri. Weka. Weka simama. Subiri.
Unafuatilia fuatilia kama nani? Unafuatilia kama nani? Kaa kimya.
Nilikuwa nataka nikwambie kitu.
Kaa kimya. Tulia. Wewe unafuatafuata tangia kule unafuatafuata eh?
Kuna ujumbe wako. Nataka nikupe.
Ujumbe gani wewe unafuatafuata kama nani wewe? Uhamisha haribu kitaki sio wenyewe anajua ujue. Hapo unaponifuatafuata unaingia maskani kwako.
Wewe ndio subiri nikwambie. Mimi kuna shoga yangu. Yule mweupe mweupe yule. Anakupenda.
Wasikia hapo je, kwa get down. Get down. Achana. Tembea, tembea. Tembea.
Jamani, simu yangu. Simu yangu.
Tazama, fedheha imenikumba. Tazama, kifo kimeniandama. Mona Lisa umeniponza we, umeniponza. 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 Ulisema nikurumie, penzi nikupe, niko mwenyewe ukaniomba.
Subiri. Subiri nikutajie password. Password 2010. Subiri, subiri nikutajie namba asili huko katika simu kuna hela. Kuna hela huko, nikutajie namba asili.
Wewe sasa masiala ujue. Mimi nipo kazini ujue.
Namba asili 1000, 1000.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia.
Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo na utaka upele.
Zai, mambo?
Poa za wewe?
Safi tu, mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa. Nadhani sura bwana sio ngeni kwako bwana.
Nakumbuka.
Unanikumbuka vizuri tu?
Eh.
Swadakta. Sasa bwana Zai, mimi nisizunguke sana. Yaani kiukweli maneno yangu atakuwa ni yale yale. Yaani kila siku mimi nikionana na wewe maneno yangu ni yale yale. Kiukweli Zai, wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani mwanaume yoyote lijali atakayekuona wewe, lazima awe na maneno yote ya kuongea yani. Yaani kama mwanaume yoyote atakayekutana na wewe afu akaana kitu chochote cha kuongea, au atakuwa sio lijali. Lakini kwa mwanaume lijali kama sisi, nikikutana na binti mrembo kama wewe, mimi lazima bwana nitasema tu yote. Kiukweli Zai, wewe mzuri sana. Yaani umeumbwa. Yaani umeumbwa tofauti na wanawake wengine wote. Kiukweli mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda sana sana sana. Yaani nakupenda sana kuliko kitu chochote Zai. Yaani ukiacha na mamangu mzazi, basi wa pili ni wewe ninayekupenda katika hii dunia. Hebu nikubalie basi.
Hivi unataka mimi niongee kwa lugha gani lakini? Nishasema mimi sikutaki, mbona tuelewani? Sikutaki na mtu wangu. Kwa lazima
Sasa unajua Zai, ukiongea hivyo unajua unakosea. Sasa mimi unitaki, yani nina kasoro gani yani? Eh? Nina kasoro gani? Viungo vyote ninavyo mimi, hivi naongea kama hivi kawaida. Yaani unitaki kwa nini? Yaani sijaelewa. Yaani unitaki mimi kwa nini?
na mtu wangu ndio maana sikutaki.
Umeona sasa mambo yako unaita huo utoto sasa Zai. Mimi nikajua sasa nataka kuongea kitu cha maana. Sasa wewe kama una mtu wako, kwa hiyo mimi mnyama. Mimi mwenyewe si mtu kama mtu mwingine au? Au mimi mnyama? Kama mnyama unaniambia. Sasa nikasimama na wewe hapa, kumbe unaniona mimi kama mnyama. Hem, tuachane na hayo Zai basi, hem twende kwenye point, yani tuongee serious. Zai, ujue mimi nakuhitaji.
Nishasema jamani, sikutaki, sikutaki.
Okay, sawa. Zai, yani usichokijua wewe, unajua wanawake kama nyie au wanawake wengine wote kwenye hii dunia ni wanawake ambao wanapenda sana pesa. Alafu mimi unavyoniona hivi, usinichukulie kama unavyoniona hivi. Mimi ni mtu ambaye nina hela mbaya sana. Yaani mtu mwenye hela chafu sana yani. Kwa hiyo songe sana. Unajua mtu mwingine ukiwa unaongea anatakiwa afanye na vitendo. Pengine labda hii itanisaidia. Kwa maana vitu kama hivi si kwetu ni vitu vidogo sana. Kwa mimi nilivyokuangalia na nini, sio kanaona hivi lafu lafu, mimi najiweka hivi lafu lafu kwa sababu naujua mtaa. Yaani mtaa mimi naujua very well. Huu mtaa una vibaka kibao. Kwa hiyo mimi nina hela alafu nikijiweka natembea mtaani na vimba vimba na nini, nitaisha dakika mbili tu. Sikia, songee sana. Shika hiyo utakunywa maji. Chukua mama, usiogope, utakunywa maji. Yaani hizi utazichukua nyingi tu ukinikubalia mama yangu. Si unaona mimi nilisema yani. Kwa hiyo ushanikubalia au?
Shika. Ongezea na hii.
Eh?
Shika, utakunywa soda.
Yaani
Si unaona mimi naziki sana na hela? Shika. Chukua.
we Zai wewe. Zai. Yaani nimempa 10,000 ananiongezea mimi 10,000 afu ananiambia mimi nikanywe soda. Ah, ila sema mwanamke mzuri huyo. Sasa hizi situmii, hizi naenda kuziweka naziweka weka hizi zifike hata 5 afu nitamrudia tu. Yaani hapa sichoki. Na mtoto mzuri huyu nyie.
Kaka samani. We kaka. Kaka. We kaka samani.
Samahani, kuna kijana hivi nilikuwa namuulizia. Ni mrefu kidogo, yani sio mrefu sana. Anapenda sana kuvaa vipensi. Ana skendo skendo mbaya hapa mtaani. Nilikuwa namuulizia kama unapajua kwake, naomba unielekeze.
We dada, uko mzima kabisa? Uko sawa?
Ndio, nipo sawa.
Kwa maadili ya nchi yetu, huwezi tu ukaja ukaanza kuongea na mtu ukajieleza matatizo yako bila kumsalimia.
Samahani kakaangu, nimekosea, naomba unisamehe.
Haya, tu nisalimie.
Samahani. Samahani kakaangu. Sasa hizi
Salama. Habari yako?
safi.
Ehe, hapa sasa nielezee sasa.
Kuna kijana nilikuwa namuulizia. Ni mrefu size tu. Anapenda sana kuvaa vipensi. Ana skendo mbaya mbaya hapa mtaani.
Kijana
Nilikuwa naomba kama unapajua kwake unielekeze. Samahani.
kaka anavaa vipenzi,
Anavaa vipensi. Yaani sio mrefu, sio mfupi, yaani size ya kati.
ana manywele hivi anayaacha ya shani.
Ndio huyo huyo.
Sasa wewe unaulizia majambazi? Unaulizia vibaka?
Na shida naye.
Nisikilize kwanza. Kwa uzuri ulionao na urembo ulionao, hautakiwi uwe unaulizia watu ambao hawaeleweki. Tuulizie watu kama sisi. Sio nisoma. Kwanza mimi ni handsome boy. Sio nielewa? Rangi ya taifa. Sio umeelewa? Mtoto kama wewe acha kuulizia watu ambao hawatambuliki, watu ambao hawaeleweki. Utakuja kukosana na serikali bure. Sio umenielewa? Achana na wakaka. Umeniona kwanza mimi? Mtoto wa watu mtulivu. Sawa? Napiga tushati fulani hivi hapa. Auonei ge? Auonei wivu? Unakuja kuulizia watu hawachani nywele. Kwanza kafupi, kanavaa vipensi. Wewe unajitambua. Sawa? Kana mimi, niulizie mimi. Umesikia?
Nakuelewa kakaangu, ila samahani, kama unapajua naomba unielekeze. Na shida naye.
Sasa umesikia? Mimi kukuelekeza kule siwezi kwa sababu unaweza nikakuelekeza ukaenda kule ukaja ukauawa. Nitajibu nini? Nigombane na serikali yangu, si ndio?
Nakuomba nielekeze tu.
Nikikuelekeza unaweza tena ukabakwa kule. Anaweza kakukaba yule. Yule ni jambazi, achana naye. Au kuna shida aliyokufanyia? Kuna tatizo?
Na shida naye tu. Nataka nipajue kwake.
Anyway, sawa. Naona kila muda naongea hapo uniamini, unielewi. Mimi najaribu kujiweka mimi ndo nikae kwako, hutaki kunielewa. Basi sawa. Ukipita hii njia, sawa? Unanyoka moja kwa moja. Umeona watu wale pale? Unakatisha hivi. Kuna nyumba fulani hivi ni kama ina nyasi, ni kama ina bati, sawa? Ina mimaindi mahindi nje pale. Kuna mahindi mahindi. Ukifika pale ita jina. Sawa? Au gonga nini?
Sawa.
Au gonga hodi. Atatoka yule jamaa. Anakaa pale pale.
Sawa kakaangu, nashukuru. Asante sana.
Haya.
Ila naomba asante yangu hii. Naomba uchukue kwa kunielekeza.
Oh.
Nashukuru kwa kunielekeza.
We.
Asante.
Dada. Dada. Umesikia sasa? Yaani sasa nisikilize. Kama kuna tatizo lingine lolote, we niambie. Sawa? Sio umenielewa? Kama nataka kuelekezwa sehemu nyingine yote, niambie. Mimi kwangu pale na kuelekeza pia. Sawa? Nashukuru sana. Jamani. Kwa hiyo kuelekezwa tu teni. Hey. Je, kufika kule?
Ila nilikuwa na shida kuongea na wewe. Nilikuwa nahitaji kieleweke.
Wasikia sawa, mbona unataitagenga, naona unaongea sana, afu dakika za mwisho unakuja unazingua ujue. Hapa maskani hii sehemu ya kazi ujue, hapa mtaani kwangu mimi ujue.
Dakika za mwisho kuja kuleta dharau, umetoka zako huko umenisumbua, ujue majukumu kwangu kwa nimechili mwenyewe sielewi. Dakika za mwisho unanitoa mpaka huko unakuja kunielekeza masuala ya mapenzi ujue. Acha noma, nikusamee nini bwana? Mimi nimekosea, umenikosea nini bwana? Wewe sisteri bwana. Wewe sikia bwana, kama una mishe za maana wewe jichenje ujue. Unakuja kuniletea dharau hapa maskani kwangu hapa. Utanisoma hapa maskani kwangu mimi, yaani katika vitu ambavyo mimi sifagilii ujue kwenye maisha yangu mimi mapenzi. Yaani mimi mapenzi, swala la mapenzi mimi yalipo kwenye moyo wangu. Mimi sasa hivi pesa tu mbele. Mimi pesa mbele mwanangu, mimi nakuelekeza katika maisha yangu mimi. Yaani soma wewe kama uelewe jikatae, jichekecha hapo wewe, jichenge bwana.
Sawa, nimekuelewa, lakini na mimi naomba unielewe. Nakupenda, alafu hivi ambavyo mtaani wanavyokusema hivi mimi sipendi. Nilikuwa naomba ujirekebishe tabia yako. Mimi kwa kweli sipendezwi nayo tabia yako. Naomba ujirekebishe, mimi nahitaji kuwa na wewe.
Wewe sikiza nikuelekeze.
Nakuomba.
Katika maisha yangu mimi sipendagi yani madharau madharau kama hayo hapo nikuja kueleza wewe. Wewe huwezi kunibadilisha mimi. Haya maisha yangu mimi, fuata maisha yako wewe. Yaani soma haya maisha yangu mimi. Wewe hapo sifagiliaje mtu ambaye anafuatilia maisha yangu mimi. Maisha yangu mimi ngenga. Maisha yangu mimi magumu. Ndio maana nakuelekeza kama vipi wewe jikatae bwana. Oh, nakuelekeza kwa jichenge bwana. Wa sisteri, hivyo vizazi vyako utaenda kutumia nyumbani bwana. Wewe jikatae, jichenge.
Naomba.
Shakuelekeza jichenge bwana. Ah. Kama wewe jichenge, mimi najikataa.
Kwani mimi nina kasoro gani lakini? Yaani ninapopenda sipendwi. Aya, ila atapita tu haya.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasu.
Samahani.
Wewe unapenda kunifuatafuata wewe.
Samahani, naomba unielewe, nakuomba unielewe, samahani.
Hivi wewe unataka nikuelekeze vipi yani? Tangia tupo kule unanifuatafuata ujue. Juzi umekuja magetoni kwangu umeanza kutoa ndombolo ndombolo zako maana unaleta masuala ya mapenzi. Nishakwambia mimi sifagilii mapenzi. Unafagilia ndugu yangu. Alafu sikiza nikwambie, sawa? Katika maisha yangu mimi vitu ambavyo sifagilii ni mapenzi. Alafu mimi yani wewe mimi nikuelekeze vipi? Mimi na vipengele vyangu mwanangu eh. Alafu unanichoresha bwana, mimi kitani hapa nishachafua chafua hapo. Alafu ile unavunifuata nini watu ile dakika za mwisho mimi nitaitwa mwizi alafu ile nitaisha ujue.
Samahani, naomba unielewe na
Wewe fanya maisha yako bwana. Ah, hebu niachie bwana.
samahani.
Wewe tulia bwana. Wewe vipi wewe? Wewe usinipate pate tena nitakuja nikuumize.
Nani Zai, pole sana mama yangu, sawa? Yaani nimeona kila kitu alichokufanyia hapa. Unajua mimi nimetoka kule toka muda tu, nimesimama hapo na yaani nimeona situation yote ilikuwa inaendelea hapa kati ya wewe na yule jamaa. Naona umemkimbilia jamaa, sijui umemshika mguu, unamlilia, sijui unamwomba msamaha, sijui mmefanya na nini, lakini inaonekana kwamba wewe ni unampenda yule jamaa. Sasa Zai, hivi mimi na yule jamaa hivi nani unayemwona sawa sawa? Si mimi mwenyewe sipo smart hivi, naona nani kidogo hapo yupo smart smart hivi. Wewe Zai kweli kwenda kumpigia magoti mtu kama yule yule Simoni yule Zai, eh? Yule pia anaonekana muuni kabisa, afu yule ni mwizi yule hapa mtaani, eh? Hivi wewe hapo mtu akuona unatembea na yule, au hata mama yako baba yako akuona unatembea na yule, hivi atakuchukuliaje wewe? Hebu jaribu basi hata kubeba maumivu ya moyo wangu Zai, mimi nakupenda.
Nimesema sikutaki. Kwa hiyo unielewi, nimesema hivi sikutaki. Unataka niongee vipi ndio uelewe kama sikutaki? Sikutaki jamani.
Zai, samani. Eti samani. Nani Zai, pole. Pole. Zai mamangu. Mimi japokuwa umenisukumiza, sijui unipige, sijui uniue, lakini mimi kelele zangu zitakuwa haziishi kwenye masikio yako. Yaani kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana Zai. Mimi nakupenda mamangu, eh? Kwa nini unataka hata kunielewa Zai? Au unataka mimi nifanye nini Zai, eh? Au unataka nipige makelele watoto wasikie? Zai, mimi nilishakwambia nakupenda. Naomba basi hata unikubalie Zai. Eh? Hebu jaribu hata kubeba maumivu ya moyo wangu basi. Mimi nakupenda sana Zai. Wewe upo sawa kweli? Zai. Zai. Zai.
Nakwambia naomba usinifuatilie. Nimeshasema sikutaki. Kwa nini unielewi? Sikutaki.
Zai.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila